الشيطان الرجيم سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله على كل حال ظاهرا وباطنا. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Taqwa Media, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kupata majalisi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na darasa zetu fupi kwa ajili ya kupeana maarifa walau kwa mwanzo na uchache wetu katika hali ya kufahamishana ibada namna gani tunaweza tukawa tunaziswali, huenda kwa kuziswali hivyo basi ikawa ni sababu ya kwenda kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeshakuangalizia jana darasa kuhusiana na adhana, tukawa tumeweza namna gani adhana inavyoadhiniwa na ni namna gani maneno yake yanasemaje ndani, na tukawa tumepita na adhana kisheria takiwa iadhiniwe binafasi wahid, kwa pumzi mmoja. Huwezi ukawa unaadhini adhana Allahu akbar Allahu akbar kama mtu anapiga takbira, hapana. Allahu akbar Allahu akbar, ndivyo jinsi inavyokwenda mpaka kufikia mwisho, kama jinsi tulivyoweza kuonelea hivyo au tulivyoweza kufunzwa namna hiyo. Sasa swala la iqama, baada ya kuwa tamaliza mtu kuadhini, tukaambiwa ataqim swala. Iqama naye, mal iqamatu, iqama ni nini? Hiya nayo ni mtu kusema Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala alfalah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hivi ndivyo jinsi iqama inavyokimiwa. Kwa mwanaume atakusanya adhana pamoja na iqama, kwa mwanamke ana suniwa kwake kukimu peke yake, alafu aanze kuswali swala yake. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Tunaposema Mungu ni mkubwa, ndio mkubwa, hakuna kinginecho chenye kukalia juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia mimi hapana jinsi ya Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na nashuhudia mimi ya kwamba hapana, ya kwamba Muhammad, ai hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mjumbe kwetu sisi, ametumilizwa kwetu sisi kwa ajili ya kutuletea mambo mbalimbali kufuatana na dini. Kwa sababu gani? Faradhu ala nasi imamu yanasibu wa ma'ala ilahi shay'un yajibu. Kwa hiyo kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo imamu wetu, kwa maana jambo lolote katika dini tulilojifunza na tutakayotakiwa kujifunza tunatakiwa tujifunze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayya ala salat, njoeni katika swala. Ni wito, kwa maana ni amri, bimaana ni amri. Hayya ala salati, njoeni katika swala. Ni nidai bimaana amri, njoeni katika swala ni wito ambao kwamba wanaitwa watu njoeni katika swala. Hayya ala alfalah, njoeni katika ufaulu. Qad qamati salatu, qad qamati sala, hakika imesimama swala, hakika imesimama swala. Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, la ilaha illa Allah, hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ukishamaliza sasa unaingia kwenye swala. Wakati tunapoingia kwenye swala, tuguse kwa uchache tu Swala kama jinsi ambavyo ina nguzo zake na sharti zake na vibatulishi vyake. Sasa kama arkanu salati, kwani ni ngapi nguzo za swala? Arkanu salati 14. Hapa kwenye kitabu hichi tunatajiwa nguzo za swala zipo 14. Haitosui swala yako kama itapungua moja katika hizi nguzo 14. Zikatimia zote 14 ndo swala yako inatimia. Al-awwal, nguzo ya kwanza alqiyamu lilqadir, ni kisimamo kwa mtu mwenye kujiweza. Kwenye swala ni lazima mtu asimame kwa yule anayejiweza, maguu yake ni mazima au miguu yake ni mizima, anatakiwa asimame mtu katika swala ya faradhi. Kwa yule mwenye kujiweza. Hajiwezi akae, hajiwezi alale, hajiwezi ajiegamize, hajiwezi aashirie, vote hivyo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya nguzo ya swala ni kisimamo kwa mtu mwenye kujiweza. Athani, nguzo ya pili ya swala aniyatu, ni nia. Nia ndo msingi wa kila kitu. Kwa hiyo ukishasimama halafu unanuia. Uwezi ukanuia swala huku unatembea, hapana. Ni unanuia swala ukiwa umeshasimama tayari, umetulizana tayari, umehudhurisha moyo wako kwa ajili ya kuitekeleza ibada yako. Unatia nia pale ya swala. Ukishatia nia swala tayari unasoma takbiratul ihram. Athalithu, nguzo ya tatu takbiratul ihram ni mtu kuhirimia au ni mtu kusoma takbira ya kuhirimia swala, Allahu akbar. Tayari inapita kwenye moyo wako na ile nia, basi ndio inakuwa umeshaifungua swala, kwa sababu swala inafunguliwa kwa takbira na inafungwa kwa salamu. Ndivyo jinsi ilivyo. Swala inafunguliwa kwa takbiratul ihram na inafungwa kwa assalamu alaikum warahmatullah. Hapo unakuwa umeshaifunga swala. Hiyo package ya swala Allah akitaka kukutana naye yaumul qiyama. Nguzo ya nne, qira'atul Fatiha, ni kusoma kisomo cha suratul Fatiha, minal basmalati ila waladhdallin, kuanzia bismillah mpaka waladhdallin. Haya mambo mengine ikhtilafu nani, sisi hatuko katika kuzungumzia ikhtilafu, tunazungumzia sisi tumeelekezwa na wanawazuoni wetu, wamenakili wenyewe, wametifua au wamechimbua ya kwamba Mtume jinsi alivyoswali ameswali pamoja na kuanza na bismillahi mpaka wala dhalin. Ama huko kwenye ikhtilafu hayo ni mambo mengine, kama tutajaliwa saa yatakujaga kuwa na kupambanuliwa. Nguzo ya tano ni arrukuu, ni mtu kurukuu. Kurukuu ni mtu kufanyaje? Ni ayanhania, ni mtu kujinama, bihaithu tanalu rahatahu ila rukbati, kwa namna vitafikilia viganja vyake kwenye magoti yake mawili. Ukishaona viganja vyako vimefikia kwenye magoti mawili, hiyo ndo inaitwa rukuu. Lakini nikarukuu nikaweka mikono yangu kwenye mapaja hapo nikajinama, hamna, bado mpaka mikono yako ifikie kwenye magoti yake mawili. Asadis, nguzo ya saba, al-i'tidalu ni kuitidali. Kwa maana itidali ni kurudi kwenye kisimamo cha awali kilichokuwa kabla ya kuweza kurukuu. Huko utasema nini? Tutaambiwa. Asadis, nguzo ya sita, asujudu ni kwenda kusujudu. Nini kusujudu? Ni nguzo katika nguzo ya swala. Athamini, nguzo ya nane, aljulusu baina sijadatain, ni kikao kati ya sijida mbili, katikati, kile kikao kidogo au kikazi kidogo. Atasiu atumaninatu fil kulli, ni mtu kujituliza katika nguzo zote nane tulizozitaja. Inshallah tutakuja kuanzia al-ashir, nguzo ya 10 mpaka kufikia nguzo ya 14. Lengo na makusudio kuzitaja kwa uchache uchache, lakini hizi uhakikishe unaishi nazo, na ni yale ambayo kwamba tunayafanya, bali tunapiga msasa na tunapiga brush. Lengo na makusudio uwe unafanya jambo ambalo kwamba una uhakika nalo na uwe unauelewa nalo, kwa sababu ukilielewa jambo utalitilia akili, utalitilia umanani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatolipwa mtu kufuatana na ibada yake isipokuwa kile ambacho kwamba alichokitilia akili, kwa maana kile ulichokizingatia katika swala, kwa sababu swala inahitaji tadabbur, inahitaji khushu'u, inahitaji. Sasa kwenye swala yako kile ulichokizingatia ndio utakuwa umelipwa katika ibada yako. Kwa hiyo tupishe maswali kama jinsi ilivyo ghalibu, halafu tutakuja kuendelea na nguzo ya 10. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ba'd. Inshallah tunashukuru kwa darasa zuri mwalimu. Swali langu litauliza juu ya adhana.
Naam.
Tumeambiwa katika darasa ya mwanzo au darasa iliyopita, kinachomlazimu mtu aliyetawadha pia anapotaka kuelekea swala ni kuadhini kisha akimu na aingie katika swala. Je, mtu akaingia katika swala pasine kuadhini akaanza kuswali, swala yake itaswi? Vile vile mtu akaingia katika swala ameadhini lakini hajakimu, akaingia tu katika swala pasine kukimu, naye swala yake itaswi? Vile vile swali lingine, akawa mtu hajaadhini lakini akaswali kablia, kwa maana kuswali kabla ya dhuhuri au kabla ya asr au kabla ya swala yote, nayo inaswi au ni vipi? Katika maswali yote haya naomba nijibu ili nipate kuelewa na niwe mwenye kuitekeleza inshallah.
Haya, inshallah, maswali mazuri, japo ameuliza maswali takriban matatu, kama ingelikuwa ni vipi ndo ameamaliza. Kwa sababu kama ni hiyo, mtu akaadhini au mtu akaswali bila kuadhini, ili naamini liliulizwa pia wakati uliopita. Je, vipi swala yake? Swala itakuwa imeswihi kwa sababu adhana ni sunna, na jambo la sunna haliwezi likavunja jambo la faradhi, ila utakuwa umepitwa na ubora wa kile ulichokuwa unataka kukifanya katika swala zima la sunna. Kwa sababu gani? Sheria inatuambia malipo ya mtu mwenye kuadhini na kukimu swala, malipo na thawabu za mtu mwenye kuadhini na kukimu swala ni makubwa kushinda malipo ya imamu ambaye kwamba atakayetangulia kuwaswalisha watu swala. Kwa hiyo utaona adhana sio jambo la kawaida kawaida, ni sisi tunachukulia kawaida, lakini adhana ina malipo makubwa sana. Hivyo basi atakuwa amepitwa na ubora wa ile adhana. Lakini ama suala la mtu kuadhini asikimu swala alafu akaswali, pia naye ndio hivyo hivyo tu, anakuwa hajakamilisha sasa ule utaratibu, sababu ukifungua adhana unatakiwa ukimu. Unaanzaje tu kuswali bila kukimu swala? Kwa hiyo ni mtu anayefanya mambo bila kujielewa anafanya kitu gani, kwa sababu haya mambo yote tunapoyafanya tunataraji ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio vipambo hivi vya swala, ni vitu unavyofanya ili upate malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa unavifanya chini ya kiwango, inakuwaje? Nafahamiana eh? Kwa hiyo unakuwa unapunguza ujira wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli kwenye adhana unamtaja Mwenyezi Mungu na kadhalika, lakini ujira unapungua kwa sababu haujakimu swala. Ama swala la mtu kuswali sunna na ile hali hapajaadhiniwa kama ni kablia, basi inakuwaje? Sheria inatuambia adhana ndo ufunguo wa sunna ya kablia. Adhana ndo ufunguo wa sunna ya kablia. Yaani ukiona pameadhiniwa alafu ndo inakuja kablia, alafu ndo inakuja faradhi. Sasa wewe unaswali tu hujafungua kwa kupitia adhana, unaswalije hiyo kablia? Unaiswalije? Maana basi kwa lugha ya haraka unaweza ukasema ili iswihi kablia inaswihishwa na kuadhiniwa, paadhiniwa alafu ndo uswali ile kablia ndo itaswihi. Sasa kama huja adhini unaanzaje yani itaswihije hiyo kablia? Inakuwaje ni kablia? Ndiyo kablia ya swala, lakini pia ina sharti yake, ili uweze kuiswali iwe imetanguliwa kwanza na adhana. Wallahu a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu mimi lipo katika nguzo za swala.
Naam.
Nilikuwa na swali, yani nipo katika swala, nimefunga swala, nikaacha nguzo mojawapo ya swala. Je, itanilazimu nikate swala yangu nianze na moja nianze upya ama kuna namna naweza nikafanya?
Alhamdulillah, swali zuri pia. Anauliza, mimi na swali nikaacha nguzo moja ya swala, natakiwa nikate swala nianze upya ama kuna namna ya kuifanya Niweze kuilipia. Kisheria, sheria inatuambia hautakata swala, bali kuanzia pale ulipokumbuka ile nguzo, yani ile rakaa ndio itakuwa imehesabika rakaa ya kwanza, na kile kilichopita nyuma kinakuwa ni kama upuuzi fulani tu ulipita. Kwa hiyo rakaa itaanzia pale ulipokumbuka, ndio utakapokuwa imeanza kuwa ni rakaa ya kwanza, lakini kile kilichopita nyuma baada ya kuwa ulisahau nguzo kule nyuma, basi inakuwa tayari ni upuuzi. Mfano wake ulisahau Suratul Fatiha. Kuna wengine swala za mchana hizi, maana dhuhuri, al-asr, anakaa au swala ya magharibi na isha, yuko nyuma ya imamu, amesimama kwenye swala, kwa sababu anashughulishwa na mambo ya kidunia, ameingia kwenye swala akiwa na mambo ya kidunia, anakuja kushtuka imamu, Allahu Akbar, anaenda kuruku. Ghafla naye anajikuta ameenda kurukuu, halafu haelewi, nimesahau kusoma Suratul Fatiha, nafanyeje? Hajui. Na nikate swala nianze swala, baada mwingine anajazilishia tu, mwingine anasema ah, hii inshallah imeshapita. Hamna inshallah hapo, ndio kutumika utaratibu. Kwa hiyo rakaa yako itakuwa ile itakayokuwa imeanza baada ya kuwa inahesabika ya pili ndio itakuwa ya kwanza. Hii ya nyuma huku iliyopita ndio inakuwa ni habaa manthura, ndio imeshapita, kwa maana ni kama upuuzi. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Swala langu mimi litabezi sana kwenye Surat Al-Fatiha. Nikawa nimetia nia ya swala, lakini kwa bahati mbaya nikawa nimesahau kusoma Surat Al-Fatiha mpaka mwisho. Nikawa na swali tu, lakini baadaye nikaja kustuka, nimemaliza swala sijasoma Surat Al-Fatiha. Je, hii swala yangu itaswihi? Japokuwa nimetia nia ya swala napoanza kuswali,
Swali peke yako.
nilikuwa nikiswali peke yangu.
Anauliza, nimenuia, yani nimehirimia au nimeshaifungua swala, lakini baada ya kuwa nimeshaifungua swala, nimeswali, natoa salamu, nikajikuta kuna rakaa mimi sijasoma Suratul Fatiha. Tatakiwa nianze mwanzo ama vipi? Hapana, utasimama tu, utaileta ile Suratul Fatiha kwa mfumo wa rakaa moja bila kuhirimia, yani bila kuanza upya nia yako na bila usufa hivyo, unasimama pale pale, wenyewe sema midamu tu haujarefuka muda toka umeweza kumaliza swala yako mpaka umeanza kukumbuka hayo, kwa maana muda mrefu hujapita, na wakati mwingine bado uko maeneo hayo. Kwa hiyo unaisimama unaileta ile Suratul Fatiha kwa mfumo wa rakaa moja, kisha unakaa tahiyatu na ndo tayari inakuwa imeshaletwa hiyo nguzo. Wallahu aalam. Basi inshallah tuombe dua Mwenyezi Mungu aweze kutukubalia funga zetu, lakini pia aweze kutukubalia amali zetu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi baghina baka ahlana wa karabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qudra dhaka. Rabbi wafiqna faqahum lima tartadi qawla fi'lan karama, warzuq li kulla halalan daima wa akhlati qiyama ulama nahdha bil khair wa kulla shar. Rabbana wasilih lana kulla shun wa aqrab ridha min kalwi وقضانا ربنا كل العيون قبل أن تأتينا رسول المنون ورب رسول أنت المستدار. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دانا والوفاء في ذنب الناس الشفاء وعلى آل الكرام الشرفاء وعلى أصحاب المصاب النور. اللهم اجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالفك أمر عصاك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين.